Nianze kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake wa kipekee, lakini pia niwashukuru sana wananchi wa Buchosa kwa heshima walionipa ya kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, naongea leo, naweza nisipate nafasi ya kuongea tena hapo mbele. Naomba nianze kwanza kwa kusema nilipokuja bungeni hapa nilikuja na ajenda tano. Ya kwanza nilikuja na ajenda ya kuempower wazawa wa nchi hii. Nashukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nawashukuru sana waheshimiwa wabunge, tumefanikiwa kubadilisha sheria ya manunuzi kwamba tumekubaliana bilioni 50 ni wazawa watakaofanya kazi hizo. Nilikuja na ajenda ya RPL pamoja na curriculum, kubadilisha curriculum zetu. Nashukuru sana serikali, namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tumefanikiwa kurejesha RPL na sasa na curriculum zetu zimebadilika. Nyingine ilikuwa ni kuhusu National Innovation Fund. Nashukuru sana serikali, tumeanzisha Samia Innovation Fund kuwasaidia vijana wetu wabunifu wa nchi hii. Jambo nyingine ilikuwa ni utumiaji wa rasilimali za nchi yetu kwa maendeleo. Dr. Samia Suluhu Hassan analifanya jambo hili kwa umakini mkubwa. Sasa tunaona utalii unachangia mapato makubwa kwa nchi yetu na uhakika kabisa tunakokwenda ni kuzuri. Mheshimiwa Spika, nina ajenda nyingine ilikuwa ni NHIF. Nilipata nafasi ya kuzungumza na dadangu Jenista, hasa ilikuwa ni juu ya mifumo kusomana. Mifumo kusomana ilikuwa changamoto kubwa. Nikienda Cairo kutibiwa, nikienda Muhimbili nahitaji kurudia vipimo. Matokeo yake ilikuwa inatokea duplication of care na NHIF ikawa inaingia kwenye matatizo makubwa sana. Ajenda yangu ya tano ambayo nafanya nizungumze leo ilikuwa ni juu ya ugonjwa wa homa ya ini. Mheshimiwa Spika, mtakumbuka kabisa zungumzo langu la kwanza bungeni ilikuwa ni kuhusiana na homa ya ini. Nilipata nafasi ya kusoma data moja mtandaoni mwaka 2014 iliyonionyesha kwamba prevalence rate ya homa ya ini ilikuwa kubwa sana Tanzania, ilikuwa ni 6%. Jambo hilo lilinifanya mimi na wenzangu tuamue kufanya kampeni nchi nzima kuwaelimisha watu kuhusu ugonjwa huu. Wakati nafanya jambo hilo, dadangu Grace Magemba alikuwa ni mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alikuwa Meck Sadiki na mganga mkuu wa hospitali ya Ilala alikuwa Meshack Shimwela. Tulifanya kampeni ile, lakini baadaye tuliambiwa tulikuwa tunasababisha taharuki kubwa, tukaamua kuacha. Leo napozungumza, Mheshimiwa Spika, prevalence rate ya hepatitis katika taifa letu bado iko juu. Homa ya ini ninavyozungumza ni 6% mpaka 8%. Hii inaonyesha kwamba tatizo hili ni kubwa, na Shirika la Afya Duniani limetamka kwamba kufikia mwaka 2030 ugonjwa huu uwe umekuwa eliminated. Zimebaki miaka 5 tu, na yotazama mimi naona kama haitakuwa rahisi kwetu kueliminate ugonjwa huu. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa nini nimesema kuzungumza? Nimesema kuzungumza kuikumbusha serikali yangu, kuikumbusha nchi yangu juu ya umuhimu wa kutoa chanjo ya homa ya ini kwa watu wetu. Nilishazungumza huko nyuma, nazungumza tena leo. Naomba sana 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 tuwachanje watu wetu. Ugonjwa huu upo na unazidi kuenea na watu wanapoteza uhai. Mheshimiwa Spika, kumtibu mgonjwa wa kansa ya ini iliyosababishwa na homa ya ini inagharimu dola 50,000 kwa nchi kama Marekani. Kwa India dola 20,000. Kwa Tanzania hapa inagharimu sio chini ya milioni 30 kumtibu mgonjwa mwenye kansa ya ini, na inawezekana asipone. Lakini kumzuia mtu asiugue kansa ya ini inagharimu sio zaidi ya shilingi 4,000 peke yake. Sasa Mheshimiwa Spika, nilishazungumza huko nyuma, naomba nizungumze tena leo. Na kwenda kugombea ubunge, nitarudi mwezi wa 11, taendelea na ajenda hii mpaka mwachanje watu wetu dhidi ya ugonjwa huu. Mheshimiwa Spika, utakumbuka kabisa, naomba nitoe historia fupi tu kidogo hapa ili niweze kueleweka, ya kwamba chanjo ya homa ya ini mwaka 2002 hayati Benjamin Mkapa aliamua kuwachanja watoto wote kwenye taifa hili, kila mtoto anayezaliwa anachanjwa. 2002 mpaka leo 2025, ina maana ya kwamba watoto wote, vijana wote wenye umri wa miaka 25 ambao ni 70% ya watu wetu wamekisha chanjwa. Sasa ninachokizungumza hapo ni nini? Na naomba nisikizwe vizuri hapo.
Ili uweze kuwachanja watu wako wote, unahitaji kuchanja 90% tu ya watu. Hiyo inaitwa herd immunity. Herd immunity, usichanje watu wote 100%, chanja 90% peke yake. Sasa kwa data tulizonazo hapa sisi ni kwamba ukichanja watu 90% ya watu milioni 60 wa Tanzania, unatakiwa kuchanja watu milioni 54 peke yake. Milioni 54 ukiwachanja, katika milioni 54 hiyo, milioni 54 ukiondoa watu ambao ni vijana wa miaka 25, unatakiwa kuchanja watu milioni 37 na laki 8 ambao ni 70%. Ukitoa 54 ukatoa 37, unabaki na watu milioni 16 na laki 2 peke yake, ambao ukiwachanja hao utakuwa umechanja 90% ya Watanzania wote. Maana yake ni kwamba utakuwa umesababisha herd immunity kwenye nchi yako, utakuwa umeeliminate kabisa ugonjwa wa hepatitis katika nchi yetu. Sasa kwa nini hatuchanji? Mheshimiwa Spika, nataka niongee jambo moja linaweza likawasikitisha watu wengi, ni kwamba ukinunua chanjo India leo ya hepatitis kutoka kiwanja cha Serum India, utanunua kwa shilingi nusu ya dola ambayo ni sawasawa na shilingi 1400 approximately. Chanjo moja kuinunua. Mtu anahitaji chanjo tatu ili aweze kuwa fully covered, chanjo tatu. Kwa hiyo tafsiri yake ni 1400 mara tatu. 1400 mara tatu ni kama shilingi 4200. Mtu anachanjwa na anakuwa fully protected. Lakini kwa nini hapa Tanzania tunashindwa kuchanja watu wetu wote? Kuna mtu mmoja, Mheshimiwa Spika, ana monopoly ya chanjo ya hepatitis. Mtu mmoja tu, kampuni moja tu. Ukienda kununua chanjo India leo kwenye kiwanda cha Serum, watakwambia chanjo hii kule Tanzania anashughulika nayo Bilakwate. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huwezi kununua mpaka uje kwa Bilakwate. Huyu mtu mwenye monopoly hapa Tanzania anauza chanjo yake kwa bei kubwa, shilingi 10,000 kwa chanjo moja. Ninachokiomba mimi, Mheshimiwa Spika, nisaidiwe MSD waende moja kwa moja kiwandani wakanunue moja kwa moja kiwandani hiyo chanjo. Mheshimiwa Spika, nimejipanga na nimejiandaa. Huyu mtu mwenye monopoly tunataka tumpeleke kwenye Fair Competition Tribunal ili aweze kuondolewa hiyo kinga ya kununua peke yake. Tusipofanya hivyo, Mheshimiwa Spika, watu wetu watazidi kuumia. Naomba sana Mheshimiwa Waziri unisikilize. Tumeongea jana kirefu sana mimi na wewe. Lengo langu hapo, Mheshimiwa Spika, ni kuwa protect watu wetu. Katiba yetu inatamka wazi kwamba kazi ya kwanza ya serikali itakuwa ni uhai, ni kushughulika na ustawi wa watu wake. Tukiokoa maisha ya mtu mmoja ni faida kubwa sana kwa taifa letu. Sasa hatuwezi kuwa nchi ambayo mtu mmoja ana monopoly ya kuuza chanjo ya hepatitis katika nchi yetu, afa ameachwa aendelee kufanya hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati, na kuomba wewe ni mzalendo katika nchi yetu, tusaidiane kwenye jambo hili. MSD wakanunue wenyewe chanjo kiwandani ili chanjo hii iwe ya bei rahisi. Hivi sasa mtu mmoja, watu wetu wanashindwa kuimudu chanjo, wanashindwa kuimudu. Chanjo moja shilingi 10,000, chanjo tatu shilingi 30,000. Wangapi wataweza kumudu? Na kama hilo haliwezekani, kama mtashindwa kumnyang'anya huyu mtu monopoly, basi NHIF wachukue dhamana hii chanjo iweze kutolewa na NHIF moja kwa moja kwa watu wetu. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nimalizie kwa kusema napenda nafurahi nazungumza mbele ya Dr. Janabi yuko hapa, nazungumza Shekalaghe ananisikiliza, na waombeni sana tukafanye kazi ya kuwalinda na kuokoa maisha ya watu wetu. Tusipofanya hivyo watu wataendelea kupoteza uhai na sisi tupo tunaangalia. Mheshimiwa Spika, naomba niunge mkono hoja. Asante kwa kusikiliza.
Asante sana. Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga atafuatana na Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe. Mheshimiwa Dr. Paulina Daniel Nahato ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kuniona kunipa nafasi hii na mimi nichangie niungane na wabunge wenzangu. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze sana kwa kumshukuru Mungu, lakini pili nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuwaletea Watanzania maendeleo. Hapa tumeona wakati waziri anawakilisha kwamba kuna trilioni 1 bilioni 600 na ushee. Hii yote inaonyesha rais ana dhamira nzuri na Watanzania kuhakikisha anawaletea maendeleo. Lakini wako watu, Mheshimiwa